Hello, hello, good people. Officer Jared is here. Officer Jared is here. Mambo sasa ni sawa, ni sawa sawa. Mambo ni salama. For sure, my people, huwa mimi ninawaambia I know the true friends of Senior Dave. Na sasa hivi nikiona Officer Jared yuko hapa, by the way, nashukuru Mungu sana. Manake yale yenye Officer Jared ameyapitia, najua wewe pia unajua na unayafahamu yale yenye Officer Jared ameweza kuyapitia akiwa mikononi mwa Senior Dave. Kwanza especially ile siku alikuwa amekimbia akacha kumsaidia Senior Dave, wakawa wamewekewa sumu, Officer Jared akachukuliwa, Senior Dave akaacha kwa nyumba akiwa amefungiwa bomu. My friend, Officer Jared again amekuja kumsaidia Senior Dave. That is a very good spirit and that shows the true friendship that exists between Senior Dave and Officer Jared. Though Officer Jared alikuja akafanya kazi na Senior Dave kwa muda mfupi, lakini vile alikuwa anafanya kazi, vile alikuwa amejitolea kwa moyo wake wote kwa ajili ya kumsaidia Senior Dave, it shows that Officer Jared ni mtu mwenye ako serious na kile kitu ambacho anakifanya. Officer Jared ni mtu mwenye ako devoted, ni mtu mwenye ako ready to serve katika ile kazi ambayo ameitwa. Si mtu mwenye ako hivi hivi anaepaepa anaenda huko, si mtu ni gaidi. By the way, hata kabla sijawaambia kile ambacho nilikuwa nakusudia kuzungumza kumuhusu Officer Jared. By the way, ni vizuri sana tushukuru Mungu kwa sababu Officer Jared yuko hapa na bado anaonekana hako buheri wa afya. Kumbuka akiwa amekidnapiwa kwa msitu, vile alikuwa anakaa ile hali, Officer Jared alikuwa anaonekana ni kama sasa ameisha kabisa, yaani hata kuinuka hawezi. Wakishamutia hiyo njaa yote, wamemfanyia hiyo yote, ready kwenda kumtoa kidney. By the way, God is good. Na Mungu ni mwema siku zote. Maana Mungu aliweza kumtuma Senior Dave hapo, wakang'ang'ana ups and down mpaka wakampata Officer Jared. Officer Jared was almost dying wakiwa na babake Senior Dave. Officer Jared was almost dying, lakini kwa sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu aliona bado muda wako wa kufa haujafika, hakuweza kumchukua at that time, akawa amempatia another chance. So I'm happy kwa sababu that another chance yenye alipewa is also here to serve Senior Dave, na pia aweza kumsaidia Senior Dave. And actually that is the friendship that we need to have. Wakati mwenzako ako kwa shida, unaenda mbio katika hali ya kumsaidia. Nawe pia iko siku yenye utajipata kwa shida. Kumbuka huyo rafiki pia hawezi kukuacha, naye pia ataenda mbio ili akusaidia. And that is what I've been in between DCI Fred and Senior Dave. Na hiyo ndio imefanya DCI Fred na Senior Dave wamekaa marafiki kwa muda mrefu namna hiyo. Actually, I'm happy for Officer Jared. Officer Jared, yule Mungu ambaye alikusaidia akakuondoa mikononi mwa Bravo, gaidi mkubwa, wacha aendelee kukutumia, akupe nguvu unapoendelea kuserve humanity. But that is my happiness. Maana ingekuwa ni mtu mbinafsi, Ingekuwa ni mtu mwenye hamtakii Senior Dave mazuri, angeambiwa tena Senior Dave yuko kwa shida, bado ako na anahitaji money power. Hey. Mtu mwingine angeangalia akumbuke mahali alikotoka na alipelekwa kule kwa sababu ya huyu huyu Senior Dave mwenye anahitaji usaidizi. Hapimi aseme I will not go there. Siwezi. Maana anajua yale yenye alipitia akiwa mikononi mwa Senior Dave. Lakini kwa sababu yeye ni mtu mwenye ako ready kusaidia, ni mtu mwenye roho yake ni safi, akaamua akasema liwe litakalokuwa, I'm going to serve humanity. Wow, that is good of Jared. And by the way, my people, tuendelee kuombea hawa watu. I usually tell you like that. Maana I know Mungu ndiye atawasaidia, Mungu ndiye atawatumia waendelee kufanya kazi. For sure, unapoangalia mtu kutoka kwa umbali hivi, you can tell somebody who is serious to do his job and somebody who is not serious. Hawa maofisa wa polisi hawa ni watu wa kuchungana na wao, ni mtu wenye yani imefika mahali mpaka we rarely trust the police officers. But I can feel that Officer Jared is among the best officers. Yeah, I can feel that. Manake hata kama tutasema maofisa ni wabaya, na of course maofisa wa polisi wametutenda vibaya sana. Lakini mimi tangu mwanzo sikuona Officer Jared akiwa mtu mbaya. Na ukitaka kujua yule ofisa ambaye ni mzuri, atakapokuwa kwa shida, hakuna maofisa wenzake ambao watakuja kumsaidia. The same way Officer Jared alikuwa in problems, hakuna ofisa aliyetoka kwa police station kuja kumtafuta Jared. Ameenda wapi? Mbona amepotea? Mbona aje kazini? Only DCI Fred ndiye alikuwa anamtafuta, alikuwa eager kumpata, maana DCI Fred yeye ndiye alimlete kwa Senior Dave. So I can tell you, my people, Officer Jared ni mtu mwenye atatusaidia, maana aliletwa na DCI Fred. So DCI Fred no a friend ambaye aliweza kuleta kwa Senior Dave. My people, let's continue praying for these people. Mungu awasaidie, Mungu awabariki na tukutane on the next video. I have no much to say, but I love what I'm seeing. Officer Jared, thank you na Mungu akubariki. Muwe na wakati mwema.